Naam, katika sura ya 7, kifo cha Bi Zahra kilimguza sana Zingo. Siku nyingi alishinda akimwaza mama yake. Alitamani pia kukutana na baba yake. Alijuta kuzaliwa katika nchi ya Doneka iliyokuwa na misukosuko mingi ya ukosefu wa amani. Tegemeo lake la matumaini lilisalia katika kitabu cha Mshale wa Matumaini. Hapo alipata kufahamu kuwa maisha yanapanda shuka nyingi na ni muhimu kufahamu kuwa mtu kujithamini kwa hali yoyote. Rafikiye wa karibu Deno mara kwa mara alimshauri asikate tamaa. Hakuwa na matumaini ya kuendelea na masomo, lakini mzee Msambale alimsihi aendelee. Shuleni alikuwa na matumaini ya kufanya vyema ili apate ufadhili wa masomo kule Uswizi. Jumapili moja walipanga kumjulia hali mzee Msambale kwake. Baada ya mazungumzo ya muda, waliamua kusikiliza matangazo ya redio. Ilikuwa idhaa ya BBC Habari za Afrika. Jioni hiyo habari zilizogonga vichwa vya habari zilihusu kushikwa kwa magaidi sugu nchini Doneka. Jina la Kadrenge Mlawatu lilitajwa miongoni mwa magaidi hao. Habari hizi ziliathiri uhusiano kati ya Zingo na wenzake Mzee Msambale na Deno. Huo ndio mwisho wa muhtasari wa sura yetu ya 7. Ila tunayo maswali mawili ambayo mwanafunzi yafaa ayajibu. Swali la kwanza, eleza matukio makuu katika sura hii. Swali la pili, eleza jinsi matukio hayo yanawaathiri wahusika katika sura hii.